Wakaenda kumuita Petero, Petero mke Dorika alikufa. Matendo, Matendo ya Dorika, matendo, matendo ya Dorika, Dorika mtu wa Mungu, matendo ya Dorika, Dorika alishona nguo, matendo ya Dorika, Matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika, Matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika, Matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika, matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika. Matendo, matendo ya Dorika, matendo, matendo ya Dorika, Dorika mtu wa Mungu, matendo ya Dorika, Dorika alishona nguo, matendo ya Dorika, Matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika, matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika, Matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika, matendo, matendo ya Dorika, Dori, Dori, matendo ya Dorika.
Was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made.
What can't you do, Jesus? Let's go.
Zambalola, eh. Oh, Zambalola. Molongo lisungi ya bana da da da. Hey, yonde. Ae Zambalola, eh. Ah, molongo lisonge. Ah, Zambalola, yo, yo, yo. Yelelele, yende. Yonde ikisa moto. Eikitisa moto. Ah, bitumba elekeli biso bana na na na. Yese, yese. Osala bikamwa na yo e. Yesu sala kata biso. Soki osali te nani akosala e. Yelelelele. Yesu. Oyimbaleza wa mule. Wa mule, wa mule. Wa mule, wa mule, wa mule, wa mule. Yo. Yesu, Yesu, Yesu. Nzambe akotela motema eyo nani akotutela tolo e Nzamba motema malamu e eyo yo nde Nzambe akotikala bane bana bobe boaba eyo iyakutwese e olola kuboko eyo abeleza wa mule imbaleza wa mule Yesu wa mule sama. Oh, tozobika lelo totiki lobi. Wa mule, wa mule, wa mule, wa mule. Oh, imbaleza wa mule. Yesu, Yesu Zambalola. Wa mule, wa mule, wa mule, wa mule, wa mule. Wambileza, leza.
Na libela wesazolama yawe na bomoto kumisama yawe. Yawe na bomoto. Chezea Mungu kwangu. Sema. Kembo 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 kuna na lola ya. Sema. Oh, kembo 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 kuna na lola ya. Kembo haleluya. Haleluya. Kembo haleluya. Haleluya. Oh, kembo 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 kuna na lola ya. Oh, kembo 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 kuna na lola ya. Haleluya. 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 Oh, Oh yes. Tutamwabudu Mungu pamoja. Tutamwambia Mungu tunakushukuru kwa neema. Na tunaimba mwimbo na ile wewe unayua. Kama utamwabudu Mungu kuimba, tusaidiane. Yesu. Yesu.
Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nasema asante. Tutaimba sifa zako mbele ya watu wote, tutaimba sifa zako Bwana, milele na milele. Amina. Yes. Tika ngai nayemba Yesu oza malamu. Tika ngai natatola Yesu oza malamu. Yoza malamu. Oh, yoza malamu. Yoza malamu. Oh, yoza mimi. Oh, tika ngai nayemba Yesu oza malamu. Tika ngai nabenga kombo eleki makombo nyonso, kombo elonga lisoli ya famille na nga. Yesu yoza malamu na ngai. Yo moko ochangeaka te na vie na nga papa. Yesu yoza malamu. Oh, yoza malamu. Oh, tika nga nayemba Tunakushukuru l'Eternel Jehovah Shammah. Kuna bababa, kuna mama, kuna dada, kuna kaka, kuna mtoto. Yesu, tunakuya kukuabudu na kuinua jina yako. Yesu, siku ya leo ni wewe ulichagua ikuye hapa na ulituchagula kuwao, ulichagula ndio baishi leo. Papa, na sie tunakuwa amo wa The Way Pentecost Church. Papa, haina sema kwa franga au tunakula mzuri au tunalala pa mabiti mzuri, meni grasi na neema kwenye maisha yetu. Baba, hatuna cha kukupa, me acha tuseme unabakia wewe mwenyewe leo hata kesho, leo hata siku ingine, leo dimanche. Yesu unabakia wewe mwenyewe, wewe lundi unabakia wewe mwenyewe mfalme. Gloire à Dieu Père éternel Seigneur. Merci mfalme. Gloire à Dieu l'éternel. Papa, obongi na lokumu papa. Tika natatola kombo na yo l'éternel. Merci papa. Obimisi biso mosika l'éternel. Tozalaki bato ya kokufa, olongoli soni na biso. Merci l'éternel. Merci Adonai. Gloire à Dieu Père.
Na ni kumtumikia Mwokozi kuishi ni sona kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Na shiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni ulimona pata kukaa nuruni kabisa. Uni Yesu Mwokozi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Na shukuru Mungu ambaye amekupenda na amekuruhusu kuwa kwenye mlima huu mchana kati ya leo. Amena. Nashukuru Mungu kwa sababu angali anatupenda tupate nafasi ya kumwabudu na tupate nafasi ya kusikia anataka kusema nini na maisha yetu. Amen. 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 Mwambie jirani kaa chonjo, ni muda wa kula. Mwambie jirani yako kaa vizuri, jiandae vizuri, ni muda wa kula. Mwambie asikie vizuri. Mwambie ni wakati wa kula. Ni wakati wa kula. Amen. Tunaendelea na somo letu ambalo tuko nalo kwa ajili ya namna ya kuweza kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati. Jinsi tunaweza kuishinda roho ya uzinzi na uasherati. Tumesema kwamba kuna dhambi kubwa zenye ziko superior ambazo zinaangusha watu wengi. Tulisema kwamba kuna aina ngapi ya dhambi kubwa? Nani anaweza kutukumbusha? Tumesema kuna aina ngapi? Maana tumesema kwamba tunafundisha aina tatu. Kuna aina tatu kubwa ya dhambi ambazo zinasumbua ulimwenguni na zinavuruga makanisa, zinachangia hata kuwarudisha nyuma wale ambao walikuwa wamekwisha kusimama vizuri kiroho, wana ushuhuda mzuri, Wamefanya maajabu, miujiza mikubwa, lakini hizo dhambi zinapopata nafasi kwao, dhambi hizo zinawaangusha. Tukasema kwamba kwenye mstari wa kwanza ni ile dhambi ya uzinzi na uasherati. Na aina ya pili tukasema dhambi ile ya kupenda fedha. Fedha zinachafua huduma za watu wengi. Tukasema aina ya tatu ni kupenda cheo. Watu wanapenda vyeo sana. Hivi vyeo vinamaliza watu, vinasababisha watu wako wanatiliana masumu, watu wauane ili aende ile nafasi. Tukasema sitakuwa na muda wa kuweza kuyapitia yale yote ambayo tumegusia. Tuliona maana ya uzinzi na uasherati. Tukaona pia kwenye somo letu tulikuwa kwamba na vipengele ambavyo tutakwenda kuviona, vipengele vikubwa nne. Na kwenye hivyo vipengele vikubwa nne tukaona maana ya uzinzi, tukagusia Biblia inavyosema kuhusu uzinzi na uasherati. Na pia tukagusa kidogo kwa habari ya mifano ya wale ambao wameshinda dhambi hii ya uzinzi na uasherati, na tukaona wengine kidogo ambao wameshindwa. Lakini kwa walioshindwa tunamuona hata Amnoni kwa kushindwa na dhambi hii, huyo kijana Amnoni aliamua kutembea na dada yake. Maana ni dhambi kubwa, haikuwaki na macho, haina huruma. Ni dhambi ambayo Biblia imeita, tumeona kwamba ni dhambi kubwa sana. Biblia inaitamka kwamba ni dhambi kubwa. Amnoni kalala na dada yake ambaye wamezaliwa naye tumbo moja. Tumeona dhambi hii, Samsoni ametobolewa macho na Wafilisti waasi, na yeye alikuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yake. Dhambi hii imemfanya mpakaliwa mafuta kufika kutobolewa macho. Tumeona watoto wa Eli kuhani kwenye mlango wa kanisa walikuwa wanasubiri Wakristo waje waingie, wanakuwa wako wanakonoa macho, wako wanafungula macho, biko wanaangalia mama baba ameingia mkanisa, badada baba ameingia mkanisa, wakaanza kuwachochea na kuwaingizia ile pepo ambayo walikuwa nayo, na wamama wengi waliwaangusha, walitembea na wadada wengi hekaluni. Nukaona kwamba hiki kizazi ilifika kilipotea kwa hasira kuu ya Mungu. Muwale wadogo ambao wameshinda, sitasema maandiko tena maana tumesoma maandiko mengi. Muwale ambao wameshinda, tukasema kwamba hatuwezi kuacha kusema Yesu, maana Yesu iko mubashindaji baba alishinda hii dhambi, naye alikuwa na mwili, aliumbwa kama mwanaume, alikuwa anapita muwanawake, alikaribiwa na wasichana. Lakini Yesu katika huduma yake kila mara alihakikisha anafanya huduma kama wako wawili na mwanamke wala msichana, ahakikishe iwe ni nafasi yenye iko wazi. Alipoenda kule kwa kina Marta, ilihakikisha kulikuwa Marta, kulikuwa na yeye na nani mwingine na dada yake walikuwa pale. Huyu Mariamu na Marta Hata kama mmoja alikuwa bize kwa mambo ya kushughulika, lakini alikuwa karibu. Tukasema Paulo alihakikisha katika safari zake aende na mwanaye Timotheo. Amen. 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 Tukamuona Yusufu naye ambaye alikimbia, alikuwa kijana na ujana wake tena mzima. Yusufu akakimbia kutokuifanya dhambi hii. Tutaendelea sasa na pointi yetu ambayo namna gani, ni njia gani tunaweza kuzitumia, ni mbinu gani, ni msaada gani unaweza ukatusaidie sisi kama Wakristo hii dhambi ili tuweze kuishinda. Tusome Biblia. Biblia inasema nini? Tuone kitabu hiki cha Waebrania 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema nini? Tahitaji wasomaji wengi ambao wako sharp. Usisubiri microphone. Unaposema kusoma kama mashemasi watakawia kuleta microphone, simama na usome ikiwa umepata. Waebrania 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema nini?
Tunasoma
Biblia inasema nini hapo?
Waibrania 12 na mstari wa kwanza, tunasoma mjina la Yesu Kristo. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi.
Amen. Achia hapo hapo.
Amen.
Amen. Mshike mkono jirani yako ambaye mko naye pembeni, umwambie kwamba nisaidie kumshika mkono, umwambie jiwekee kando kila aina ya ubaya ambao unaweza kukutoa ndani ya mapenzi ya Mungu. Jiwekee mbali kila aina ya ubaya. Kila unayemuona anaishi maisha matakatifu, si kusema kwamba yeye hana mwili. Ana mwili naye. Wachungaji wana mwili. Watu, kila mtu ana mwili wa nyama. Lakini wakati unagundua siri hii kwamba ujiwekee kando, uweke mbali kila aina ya ubaya ambao unaweza kukuangusha, unaweza kukuingiza dhambini, moja kwa moja unapata ushindi wako. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Hata Yesu mwenyewe alikuwa na mwili, lakini amejitahidi. Amen. Ninauliza kanisa, je, tuko tayari kushinda hii dhambi? Yesu Kristo. Kwa nini Roho aliongoza tufundishe haya? Mathayo 6 mstari wa 33, Biblia inasema nini? Biblia inasema nini katika Mathayo 6:33?
Mathayo 6:33, tunasoma jina la Yesu Kristo.
33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Achia hapo hapo. Amen. Kama unajua kwamba uweke mbele ufalme wa Baba, bila vimakado makado venye vinaangusha wengine, ile tamaa ambayo inaangusha wengine. Kama unaamua ufalme wa mbingu upatie priorite, eti mengine yote tutafanya nini? Tuione pointi yetu ya mwisho kwenye somo letu, namna ya kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati. Kitu cha kwanza, kanisa la Mungu, nitakuwa polepole na nitaomba munifuate kwa makini. Kwa wale ambao wanaandika, nimesema wakati uliopita, madhabahu mengi hili somo hawalifundishi watumishi wa Mungu, maana wanajua wao wenyewe nao wanajua kuko vyenye wanafanya. Watumishi wengi uzinzi unawatawala. Waombaji wengi uzinzi na kuvyumba vya maombi, washerati inawatawala. Nimesema kwamba tumewaona wenye upako sana, lakini waliangushwa na hii dhambi. Kitu cha kwanza ambacho Roho ameniongoza kwamba tusaidiane, ambacho kinaweza kukusaidia, ambacho uzingatie, ukamate sana, kama ni kuandika andika. Kitu cha kwanza, hakikisha unapanda viwango vya kiroho kama Mkristo. Amena. Narudilia, uhakikishe viwango vyako vya kiroho vinapanda juu. Washirika ambao wanaishi maisha haieleweki, maisha yao. Hawa washirika wana maisha ya kulitukanisha jina la Yesu kila wakati. Hata unaweza kurukaruka hapa msifa na maabudu na makamasi na kutoka, tunaona kama umejazwa. Kama viwango vyako vya kiroho havijapanda, hauwezi ukaidhibiti hii dhambi ya uzinzi na uasherati. Imani yako itapanda namna gani? Kuna vitu vitatu vinaweza kukusaidia imani yako ipande, level yako ya imani ipande. Kitu cha kwanza, upende maombi. Uwe mtu wa kupenda maombi. Amena, amena, amena. Kitu cha kwanza, uwe mtu wa kupenda maombi. Kitu cha pili, uwe mtu wa kupenda mafundisho. Kitu cha tatu, Yesu Kristo, upende huduma yako. Kuna watu wana huduma lakini hawaipendi. Ndio maana uko mhubiri mzuri, unasimama kwa madhabahu, lakini wewe ndio kumalizaka banamuke mkanisa, mumakartie yote, wewe ndio macho haikamatiki. Mhubiri mzuri. Kama unaipenda huduma yako, hauwezi ukaichafue. Penda huduma yako ambayo uko naifanya. Watu wengi wanaonekana kuwa kwenye huduma, tunawaona wako kwenye huduma, ni mama mkurugenzi, ni kiongozi wa kwaya, ni pastor, ni mwinjilisti, ni shemasi wa miaka mingi kanisani. Kumbe iko tu na jina. Bienyeko nafanya huku chini, mbingu inaona kwamba hapendi huduma yake. Ukimaanisha kwamba wewe ni Mkristo ambaye unaenda mbinguni, lazima ufanye hima sana viwango vyako vya kiroho Visibaki kwenye level ile ile tangu uliamini Yesu mpaka miaka mingi kanisani, uko wa kuanguka leo, kuanguka kesho, uko wa kuonya kila wakati, uko Mkristo wa kubembeleza. Kwenda kukanisa kama baya kupigia simu, hauwezi kujua kwamba hii saa nilamuke nijiandae niende kanisani mwenyewe. Viwango vyako vya kiroho vitapanda namna gani? Uko Mkristo kumtolea Mungu mpaka ufundishwe, mpaka kukuye mhubiri kama ni wa kutoka wapi, anarukaruka hapa anafundisha, njoo nasema neno linanigusa, acha nitoe. Mkristo wa kusisimua, bana kusisimua kila wakati. Hakuna siku viwango vyako vya kiroho vitapandaka. Sikiliza nikuambie, hata ungeokoka uko mlokole wa siku nyingi, hata kama ungesema kwa lugha mbalimbali, kama viwango vyako vya kiroho havijapanda, hii dhambi hakuna siku utaishinda. Wale ambao wamewahi kupanda ndege, na nashukuru Mungu majority kwenye kanisa hili tulishawahi kupanda ndege. Labda tuko wadogo ambao tumekwisha kupanda na ndege zingine za pili, za tatu, za nne humu ndani Marekani. Lakini mtu kwa kutoka Afrika alipandaka ndege. Hapa pawe gorofa ndefu sana. Kwenye ma airport kuko magorofa ndefu ambazo wanajenga. Wakati uko kwenye ndege uko naona zile gorofa kama vile ziko juu. Wakati ndege inaruka inaanza kupaa, utaanza kuona kwamba mnaanza kuwa kama vile mko kulevo moja na zile gorofa. Gisi iko naenda juu, utaanza kuona zile gorofa ndefu ndefu kama uko unaziangalilia chini. Na ikipanda sana, unaanza kuona hata etaji inaweza kuwa ilikuwa ya etaji 20, 50. Utaanza kuiona kama vile ni kanyumba, ni kitu kadogo sana chini. Mkipanda kwenye anga la juu sana, inafika hata sehemu hamuoni hata kitu huku chini. Amen, amen. Amen, amen. Ndivyo inatakiwa kwenye level zetu za Ukristo. Imani yetu itusaidie kupanda sana juu juu zaidi na kuweza kutawala tamaa zote za mwili. Kama haujapanda juu imani yako, hauwezi ukaitawala hii dhambi. Kanisa letu tunajitahidi sana kufundisha habari ya dhambi. Tunajitahidi sana kufundisha, kuonyesha watu hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Safari ya kwenda mbingu ni hivi, ni hivi, ndivyo Mkristo inatakiwa. Na kwa hili kanisa letu kuna mama, kuna baba, kuna kijana. Wengine hawazoei kuja kwenye maombi. Anaposimama kutoa neno, sisi watumishi tunasema yes. Kuna Wakristo wa kawaida hapa, tunapowapatia haya madhabahu, wanasimama wanatoa neno mpaka tunajazwa sisi wote tunasema yes, amen. Lakini ukichunguza viongozi kwenye maidara zote, mimi ni katibu wa kanisa hili, tuko viongozi 34. Leo kama tunaweza kusema tugawe kila siku ya kati ya wiki ile ya siku ya posho, watumishi tu ndio wao wanakuja, wengine washirika wote tuachie ibada ya Jumapili. Tunaweza kuwa tunakuwa wengi na tunafanya kazi huduma iliyo nzuri, lakini wako wanakuwa wapi?
Hawaonekanaki kumaombi. Wanaposhuka kumadhabahu, byenye biko wanafanya mu makartier, byenye biko wanafanya ni vitu vingine. Mtu anasimama na neno, lakini neema ya kuogopa dhambi ya uzinzi na uasherati hakuna. Dhambi hii watu wanaikamata na kuwa kama mchezo, utakosa ufalme wa mbinguni. Aina ya pili, jihadhari na ushiriki au ushawishi wa aina yoyote unayoweza kukuangusha dhambi. Jihadhari na ushawishi wa aina yoyote ambao unaweza kukuangusha dhambini. Tusomee katika kitabu cha Mithali 1 ule mstari wa 10. Biblia inasema nini? Kujihadhari na ushawishi wa aina yoyote unaweza kukuangusha dhambi. Mithali 1:10, Biblia inasema nini?
Tunasoma Mezali 1:10. Mezali 1:10 tunasoma jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali. Amen.
Wenye dhambi wakitaka kukushawishi kwamba wafuate, ufanye nini? Biblia inasema siku hizi wabinti wanaangushwa na kafoni tu, smartphone iko natumika, iko napata cheke, lakini kaka akimletea, akisema namletea, aseme ni gift, aishatie na muenvelope, sijui kisema anakuwa anafanya vya mabulaya na kakuwekea yamo na maua anatia yulu, analeta ati gift yako hii, kuya kufungula smartphone inamwangusha kaka, hata sema neno tena. Ile tu ile gift gisi ilipokelewa, mambo inaharibika. Unakuta binti mzuri anaweza kumaliza masomo, anakuwa mbunge, anakuwa rais, anakuwa gouverneur, anakuwa mkubwa sehemu fulani, lakini tu juu ya kuitaka misaada, misaada, misaada inamharibishia maisha. Wanaume wanajua udhaifu sana wa wanawake. Unaweza kuona tu anaangalia, anatia mwenvelope au anakuomba nipatie kashapu yako. Unamuuliza ni nini nipatie kashapu yako, unampatia. Unakuona anasukuma 1000, anasukuma na kamesaje na kusema kwamba uongezee kurenti huu mwezi. Na unaona aseme mbingu zinafunguka. Akishaona unaipokea tu, siku ngapi tu hivi utakuwa kuona aseme kama sio cash app, mnakutanana na kuya tu, anakupatia aseme hii ni mafuta niliona nikukumbuke, Roho aliniongoza. Wanasingishia na Roho wa Mungu. Roho aliniongoza kwamba ni kubariki mafuta. Kesho yake analeta vya kuleta, akikuya kusema neno utakatala. Jihadhari na ushawishi wa aina yoyote, kwa sababu wanaume wanajua udhaifu wa wamama, kwamba wamama wanapendaka makado, magifti, kuwapatia vitu vitu.
Ataanza kukuyakuya na vitu vitu, iko nakupa msaada, na wewe bila kujiuliza, huyu haiko ndugu yangu, huyu haiko kaka yangu, hatujuanaki naye, tulikutanana naye tu hivi, hii misaada iko naleta, nyuma yake kuko nini? Unapokea pokea, unapokea pokea, juu ni Mpentekoste mwenzako, utapokea. Wamama wanajua udhaifu wa wababa. Udhaifu wa bababa unakuwa kama macho yao. Wakati mama anapita, macho tu ya mwanaume ikimpiga, kunakuwa kama mambo mengine. Utakuta dada anaenda kununua kanguo kakumubana sana na maikalio yote iko naonekana, anakuja ndako mkanisa. Hautaangusha mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Mama alishaenda kwenda kushonesha kamodele yako kiko kama vile kabatoto, mama mkubwa wa kujiheshimia njo iko na vala, aseme naenda kusherehe. Dada ukujiheshimia iko naenda kufete mkanisa na vala virefu, kwenda kumafete huko kumasherehe, anavala vya ovyo ovyo. Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa baba bunakuwa kama macho. Ukishavala tu vile, baba mama banajitahidi baba na apite karibu tu ya baba, baba anaweza kuona tu mgulu tu, anaona tu pua tu, vitu vinaharibika. Ukitaka kumsaidia dada yule wa kuvalavala hovyo hovyo, anaanza kurembua rembua mbele yako, anaanza kujipanga panga, mwambie wewe mambo ya kujidekadeka hapa mimi sitaki. Komesha yeye kwa jina la Yesu Kristo. Kama uko na dekadeka hapa, bakaka ba The Way Pentecost Church balishaka okoka, hakuna ambayo utakwenda kuangusha. Neno lingine la kutusaidia kujiepushe sana, usiangalie picha chafu za mitandaoni. Kama unataka kuishinda zambi ya uasherati, ya uzinzi. Kuko bakaka bengi balishaka owea kumtandao. Kaka naenda kwenda kununua kisimu hikyo, cheke yake yote natia kukisimu kikubwa, tena iko na kilipia network, anapenda ile network ya kulipia kama ni 100. Sisi tuko tunachuya, ulipate network wifi ya kulipia hata ma 25 ma 10, yeye iko nalipia 150 wifi ili awa na browse kubrowse. Kaka alishajifungia mchumba byenye naangalia mule batu balishaka oweya kumasimu, anakuambia tena hata olewa hata owaka tena maisha yake, anapita nafunga habari za kuoa tena kikawaida, kwa sababu ya vyenye iko naona mule mumafoni na mule mchumba nafanya fanya vyake mule mule na vibambazi huko. Kwa jina la Yesu. Unaona katoto, mtoto we mzazi, mtoto anaanza kukuhangaisha, niuzie foni, niuzie foni. Batoto siku hizi, babinti, babijana, bakaka na badada banapenda mafoni. Kama wewe haumuziwe baba, utashituka na kuwa na ile foni. Mumachumba biko wanafanya nini na ile mafoni? Biko wanaangalia vitu vichafu tu. Akikuonyesha mtoto uangalie, macho atakuwasha.
Ukiona venye mtoto iko naona, macho itawasha. Lakini njoo watoto banaikalia. Yesu atusamehe. Bwana wetu atusamehe. Mitandao inaharibisha ndoa nyingi. Mitandao inaharibisha maisha ya watu wengi. Inafanya watoto wao wa premature kuoa, kuolewa, watoto waanze kupenda vitu vya wakubwa na hawayafika kunivo zao. Bamama wengine banaharibikia kumtandao. Unaona sisteme yenye wazungu wenye hii kundi yenye nafanya fanya vile nafanyaka. Hapa kwetu kuko nyumba moja inalipa ku government pesa mingi sana. Kuko building moja muko masiri mbalimbali, kuko zile mabuilding ambazo wao walienda kujiandikisha ku government kuwa wanafanya bile vya mangono. Sasa gouvernement haibaitiki yake kwamba bao banavifanya bila kulipa. Kwanza building ambayo watakuwa wanafanyia amo wanailipa, na wao tena kwa sababu ni kazi, ushuru wanalipa kwenye government pesa nyingi sana. Kwenye ile mabuilding batu biko wanaenda kwenda kujiandikisha. Unaweza kupita unakuta gari zinasimama pale, batakwambia hii nyumba benye biko binafanyika humu, kazi tu ya uzinifu, kazi tu ya uasherati, ni maisha yako balishakajichagulia. Sasa vile vitu banavituma wapi? Bana create maapo ili watu bao banabiangalia. Katika kuviangalia binatuvurugia imani zetu. Kwa hiyo ukitaka kuishinda dhambi ya uzinzi na uasherati, jiepushe na kuangalia picha mbaya za kwenye mitandao. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Facebook iko nzuri, ma Instagram ziko nzuri, maapo mbalimbali ziko nzuri. Wakati huko naangalia, unaangalia ibada yetu ya tariki fulani ilifanyikaka hivi. Oh, sifa na maabudu ilikuwaka hivi, waimbaji waliimbaka mzuri, mahubiri yalikuwaka haya. Amen, amen. Amen, amen. Wakati uko naangalia tu manyimbo Rose Muhando anarukaruka, anarukaruka, anarukaruka. Facebook iko nzuri pale. Lakini Facebook tunaigeuza sisi tuanze kuangalia vya kuharibika haribika tu. Tunajiweka hatarini. Mungu anatuonya kwamba hii dhambi ni dhambi kubwa sana na inaharibisha watu wengi. Watu wengi bako banaweza kuwa biko hata humu. Mtu anavala tu mzuri, mtu anaonekana tu mzuri wa kujiheshimia, lakini kunafanya maajabu. Jambo lingine, epuka kuwa na mtu wa jinsia tofauti na wewe katika mazingira ya kutiliwa shaka. Uepuke kuwa na mtu wa jinsia tofauti na wewe kwenye nafasi ya kutiliwa mashaka. Mimi kama mtumishi wa Mungu, wazee jinsi unawaona hapa, kama unamsimamisha iko naenda au unampigia simu, unaomba kupeleka kusoko, akupeleke sehemu, utakapofika kwenye gari, kiti cha mbele hakiko chako, hakikuhusu. Tulikuwa hatujafundishwa, ndio maana tulikala ikala kuviti vya mbele. Kile kiti hakikuhusu, vile viti vya nyuma ndio vinakuhusu. Kile kiti cha mbele, kama wewe ni mama, baba nakuomba msaada mubebe, wewe baba usiende haraka haraka na ubaba wako, unafungua mlango wa mbele na kujiketisha. Kile kiti hakikuhusu.
Kiti chako kiko kule nyuma. Ewe ni kijana, mvulana, msichana mwenye naendesha kama ni wa jinsia tofauti, wewe usikae kukiti cha mbele, kaa kukiti cha nyuma. Kwa nini? Ili kutuandalia mazingira mazuri kama watoto wa Mungu, ili kuwa na ushuhuda mzuri kwa watu ambao wanaotuangalia kule nje. Kuna mtu tu unapita, mimi niko na mwanamke pale, anaangalia huku nyuma, hakuna mtu mwingine, sispe moja kwa moja. Kama wewe ni boss, uko mwanamke, umemwajiri shoferi mwanaume, ni kazi yeye anafanya, wanakoka wanawafundisha jinsi ya kutriti babosi wao, banakuwa wanawafundisha ili kazi ziishe. Bosi wako anapaswa kuikala kukile kiti cha mbele, wewe uko pale kama shoferi, lakini 1, 2, 3 mipaka yako na bosi wako. Kama siye mtoto wako, siye kaka yako, siye ndugu yako, haruhusiwi kukata kile kiti cha mbele. Maana hii mikono na ukaribu vile viti vya mbele. Kama uko na mke wako, uko huru kufanya nini? Mnaweza kuwa mko mnaenda na kasori, mko mnapiga, iko rahisi. Lakini mwenye iko jinsia moja na haiko ndugu yako, story gani itakuwa pale? Mtaenda leo, kesho, mpaka siku moja tu utaingia kwenye mtego wa shetani. Mungu ametuomba na ufahamu, lazima tutumie akili wakati tuko ndani ya Ukristo. Amen. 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 Akili nazo zifanye nini? Zitumike. Msiseme pasteri nakuwa buchoyo sasa, habataki baba natubeba tena magari zao. Gari ziko pale, ni Bwana ametupa, ni baraka zetu sie wote, lakini kiti cha mbele tu ndio kenye hakikuhusu. Biblia inasema nini? Tungelisoma, tuache kusoma. Biblia inasema ni afadhali uwe baridi au moto. Kama hauko baridi wala hauko moto, Bwana atafanya nini? Uchague aidha uko baridi, aidha uko moto. Ni kuchagua aidha wewe ni malaya, ujitangaze na ujulikane kwamba ni malaya, kuliko uwe unafichama makanisa. Bwana siji kukutapika. La tano, usikae kulingana na muda. Fungua Biblia yako. Tito 2:6-8. Biblia inasema nini? Tito, kitabu cha Tito
Tunasoma Tito
2:6-8.
2:6.
Mwingine andaye Wakorinto wa pili 6 mstari wa 4. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 4. Mwingine andaye Warumi 16:17. 16 Warumi 17. Tito 2:6-8. Karibu.
Tunasoma Tito 2:6-8 mjina la Yesu Kristo.
Amen.
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga
Yes.
kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Amen.
Amen.
Tusome Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 14.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema hivi: bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Achia hapo hapo. Amen, amen. Katika kila njia, katika kila jambo tujitahidi kujipatia kuwa na sifa njema. Tusiwe Wakristo wa kuwa na vimasifa vibaya vibaya tu, vichafu vichafu. Tuko Ulaya tunapata pesa. Mungu anatubariki pesa wapendwa. Hata kama mabili ziko mingi, gharama ziko mingi. Wengine waliishi maisha wa kugusaka hata kudola. Tunaanza kugusa dola, hata kama tunazigusa zinakuwa kama ziko zinaterezeka terezeka, lakini Baba alishatuinua. Amena. Kimaisha tuko wenye kuinuliwa, sema amen. Naona na kusema amine napotea. Hapa piko achia hapa. 16 17 ya Warumi. Oh Yesu. Warumi 16 17.
Warumi 16:17 tunasoma jina la Yesu Kristo.
Neno la Mungu linasema nini? Amen.
Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyayo fitina.
Njoo hiyo kujiepusha na namna.
Tunasoma jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyayo fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliyojifunza, mkajiepushe nao. Amen.
Amen. Ndio Kiswahili kiko tofauti. Yeah. Amen, amen. Tujiepushe na kila namna ya mambo ambayo yako kinyume na mafundisho tuliyoyapokea. Amen. Yesu anakupenda. Yesu anatujali. Baespio ba mbinguni biko duniani kuangalia kila kitu ambacho uko nafanya, kama ni kema au ni kibaya. Badespe ba mbinguni, wale wapelelezi wa mbinguni wanatembea duniani kila wakati, banaona benye unafanya kwenye siri, sehemu za siri, iwe ni kwenye giza, iwe ni makampani, iwe ni manyumba zenu, iwe ni sehemu yoyote ile. Benye mko mnafanya mu magari, hizi gari washazigeuza kuwa mahoteli. Wapelelezi wa mbingu wanaona, nao wametumwa kwa kanisa hili kuja kulionya kanisa hili kwamba dhambi ya uzinzi imetawala na watu sasa wanaanza kuikamata kama mazoea. Dhambi ya uzinzi na uasherati. Kimbia hiyo tamaa haraka sana, maana ni dhambi kubwa na itawaangamiza wengi. Wandugu, tumetoka mbali na Yesu. Ni wakati wa kuyafua mavazi yetu ili kujiandaa kumlaki bwana harusi. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Najua nimekukera. Moyo wangu, Roho ananihakikishia nimekukera kwa mafundisho haya. Lakini Yesu anakupenda zaidi. Ndiyo maana ameleta neema hii kwamba bale bakirishushuko nabo banakupotezea muda wa kuwa bize na vya Mungu. Ni wakati wa kuipenda huduma yako. Penda kazi ambayo Mungu amekupa kumtumikia. Penda maombi. Penda kuwa mbele za Mungu kila wakati.
Tutakwenda kusimama sote na tutaomba, tutamwonyesha Mungu, maana yeye mwenyewe ndiye anaweza kutufungua na vifungo vya dhambi hizi ambavyo vinamaliza watu wengi. Usilete mrango. Tusimame sote, tusimame sote, tusimame tuombe Mungu. Funga macho yako, umlilie Mungu wako akusaidie, maana hii dhambi inatutafuta, haiangalii pastor, haiangalii nabii, haiangalii mwimbaji, haiangalii miaka ambayo nakaa kanisani, haiangalii miaka ya wokovu, bali dhambi hii ni dhambi kubwa sana. Funga macho yako, si muda wa kuangaliana. Funga macho, tuombe pamoja, tumulilie Mungu. Funga macho yako wapendwa, tumulilie Mungu.